Endelea kuwa bayana, vyanzo muhimu vya maji kama vile mito vikianza kukauka. Bramwell Bwire anatupa taswira ya hali ya ukame katika eneo la magharibi mwa nchi.
Kiangazi kinachoshuhudiwa nchini kimesababisha mito muhimu kuanza kukauka, hali hii ikiwa tishio kubwa kwa sekta ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Mbuga za wanyamapori vilevile hazijasazwa. Maeneo yaliyokuwa ya kijani yaliyojaa aina zote za wanyama sasa yamegeuzwa kuwa sehemu zinakotapakaa mizoga. Eneo la Gusii, chanzo cha mto Gucha katika vilima vya Kiabonyoru katika kaunti ya Nyamira kinakauka. Taswira hii inatoa hali ya sintofahamu kwa maelfu ya watu wanaotegemea mto huu. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Nyamira na Kisii miaka michache iliyopita walitia saini mswada wa makubaliano ili kuondolewa miti mikalitusi au eucalyptus kwenye maeneo ya chemichemi. Mkataba huo haujawahi kutekelezwa kikamilifu na sasa baadhi ya wakulima ambao miti yao ilikatwa tayari wameipanda upya.
Kuanzia sasa hivi Kisii na Nyamira na kaunti zote za Kenya tutajaribu kama shirika letu la NEMA kuona ya kwamba tumeshikiana pamoja, tuweze kuprotect, tuweze kuweka kuzizingira na tuweke miti ile ambayo itakayowezesha zile chemichemi zisije zikamaliza maji, miti ya kumaliza maji, lakini ile ya kufanya maji yaweze kuwa.
Tunauliza wale ambao wako na miti ya blue gum katika kando za mito mahali maji yanapitia, miti hiyo ambayo iko karibu na miti mita 6 kutoka kwa mito itolewe.
Katika kaunti ya Homa Bay, mto Rangwena uliokuwa mkuu pia upo hatarini. Viwango vya maji katika mito mingine katika kaunti hii ikiwemo Awach Tende, Awach Kibwon, Riana, Nyakwamba na Kuja pia vimepungua. Viwango vya mto Yala kupungua vimesababisha kudhibitiwa kwa huduma ya mgao wa kampuni ya maji. Hali sawia imeshuhudiwa katika jiji la Kisumu. Kampuni ya maji na maji taka ya Kisumu imekuwa ikidhibiti mgao wa maji kwa wiki 3 sasa.
Hii imekuwa kwa sababu watu wamekata miti huku ndio wapate kulima kando kando ya mto, ambapo wanaathiri sana pakubwa hii mto. Kama itaendelea namna hivyo, mwishowe hii mto itakauka na kila mmoja atakosa maji.
Huko Lugari, Kakamega na Eldoret, kiwango cha maji kwenye mto Nzoia pia kinazidi kupungua na wataalamu wana wasiwasi kuwa huenda ukatoweka hivi karibuni. Hii imeathiri miji kama Bungoma, Webuye, Kitale, Eldoret na Kapenguria. Wataalamu wanalaumu shughuli za binadamu kama ukataji wa kiholela wa misitu na kilimo kando ya maeneo ya chemichemi kwa kuchangia mito inayokauka.
Na Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi ambayo iliwasilishwa na aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge wa Wajir North Ibrahim Ahmed akipinga ushindi wa mbunge wa sasa Ibrahim Sane kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka jana. Jaji Ruben Nyakundi amedumisha ushindi wa Sane katika siku ambayo Mahakama Kuu pia iliidhinisha ushindi wa mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii Doris Donya pamoja na ushindi wa gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. Hata hivyo, kama mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka anavyotuarifu, mambo yalimwendea ndivyo sivyo Samir Balo baada ya mahakama ya Mombasa kutupilia mbali ushindi wake.